Nisamehe mkuu.
Si unajua adabu ya msaliti?
Nisamehe. Nisamehe.
Hapana, lazima nikupe adabu.
Nirudishe. Nisamehe mkuu. Nisamehe mkuu.
Kelele! Ulijifanya kuwa mjanja, sio? Sasa nitakuonyesha.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu.
Kwa nini Minondo anakuletea maziara wakati wewe mwenyewe umetulia?
Mwanangu.
Naam baba.
Wewe wajua kila wakati kilicho na mwanzo kina mwisho.
Baba, lakini Minondo si umemlea mwenyewe, hivi anakushinda kweli?
Mwanangu Manyota, najua kuwa mimi ndio nimemlea Minondo, lakini usijali, chuma chake ki motoni.
Sipingani na wewe baba, lakini Minondo ni mtoto mdogo sana. Ile kazi naomba unikabidhi mimi kama utojali.
Unasemaje?
Ni kweli Minondo.
Unasemaje wewe?
Wewe unajua kuwa wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Minguo tu, uoga ng'a. Eti nini?
Na hata kwenye mazoezi ulikuwa unafeli.
We mtoto mdogo tu, minguo tu.
Hivi unaweza kupambana na mimi kweli?
Mbona nibishane na wewe wakati siwezi kubishana na babako?
Ni ile sijapewa ruhusa Minondo.
We mtoto mdogo mdogo nataka kufinya finya wewe.
Kimya! Unataka kuleta maziara kwangu?
Haina masiara.
Sema kilichokuleta.
Kwanza we vimbo.
Umemhitaji Minondo? Hivi umeanza lini kuita babangu jina ilhali yeye ndiye amekulea?
Unajua kuwa nilikuja nikamwomba babako msaada, ila akachukulia rahisi rahisi hivi tu.
Wewe unajua kuwa wewe ni mtoto mdogo sana.
Wewe mtoto mdogo mdogo nataka kufinya finya wewe.
Minondo! Mwanangu Manyota, Manyota, Manyota mwanangu. Manyota. Leo Minondo amevuka mipaka.
Umerudi?
Udugu wangu vipi?
Ah, fresh tu.
Yaani udugu, mimi nimekuwa kule natembea tembea kule njiani kule natembea tembea napata kule kaka ananiambia nichukue mtungi niende maji.
Unaenda maji?
Hey, udugu nini?
Ah, shwari basi. Mimi sina shida.
Kaka, chakula kipo tayari.
Chakula kipo tayari. Miogo bwana. Ah!
Napenda, mimi pia napenda.
Miogo mitamu.
Chukua kiasi.
Asante. Ila miogo menyewe.
Sasa unaenda.
Ah, dadangu mimi. Hii miogo umekalanga.
Kaka, unajua nini?
Muhogo huu nimeupika. Ila nimeona kuja mbio mbio unaenda wapi?
Hana dangu nakwambia. Nimezunguka kule nyuma. Namkuta kaka JB. Anaambia mimi nichukue mtungi niende maji. Sasa vipi mimi nauliza, namuuliza kivipi? Mbona leo una mkoba wako kwa shingo? Anasema nini? Eti oh nini? Eh nini? Basi asinipata hapa makao makubwa, acha mimi nitoke nichukue mkaya nikaende maji.
Ah, eti nini rudi kwanza hiyo? Ah, eti nini?
Vipi lakini?
Eti ana mkoba? Eti ana mkoba?
Huyo mpuuzi atasikia.
Okay, nauliza hivi. Hana mkoba? Kaka naye. Ah, kakangu.
Vipi, hamna chakula humu leo?
Kaka, nimekuja na muogo kutoka ndani, kakutana na kaka mdogo. Tukakula mimi na kaka mdogo na mgeni. So,
Oya, mgeni wetu. Vipi?
Ashwari tu bra.
Naona umetulia tulia tu.
Ah, mimi nipo tu na chora chora.
Ah, vipi tena?
Sasa watu wapi?
Yaani uduku leo ni kwa mara nyingine ya pili uduku ndo naanza kulikosa kunifurahisha mimi. Yaani nakwambia dada, nimekutana na uduku kule, ana mkoba kwenye shingo, lakini leo nashtuka kuna mkoba.
Vipi tena?
Kivipi tena una mkoba kwenye shingo na mkula huko na mkoba?
Tulia, tulia kaka.
Tulia nikusudilie nikwambie.
Tulia, tulia.
Tulia mbona leo
Sasa hapa nataka nisikize sauti ya mtu mmoja. Aya, sasa wewe ongea, kaka anakusikiliza.
Yaani uduku unashindwa kunifurahisha mimi katika biashara zangu mimi. Mimi nakuona unanikombeza ama unaniambia nenda kachukue jerrycan kwenye nyumba ukaende maji. Kwa nini uduku leo unanifanyia hivyo wakati mkoba unao kwenye shingo?
Sasa sikiza nikwambie. Muda wote nimekukanya kutembea tembea humu ndani. Unatembea ukivuta vuta mibangi humu ndani. Unaletea kichwa mimi leo. Eti sina mkoba au mara nakuletea uduku vipi wewe?
Makubwa leo. Yaani mimi nifute bangi. Mimi dadangu mimi nifute bangi mimi. Tunasikia uduku? Unasikia hilo? Mimi nifute bangi.
Nyinyi hapa mnanichanganya mimi, mnanichanganya.
Hebu ingia ndani.
Hamna bwana.
Ingia ndani.
Tulia, tulia kaka. Mnanichanganya. Tulia, tulia, mnanichanganya.
Amekutanaje na kaka yake?
Kwa mara nyingine Kwa mara nyingine tena mnaniambia mimi nikaingia kwenye nyumba wakati mimi nasema kweli.
Nimekuambia huyu ni mibangi zinamsumbua.
Kaka tulia nikwambie. Dada huyu kaka tulia nikwambie.
Maybe mwenyewe
Kaka ametoa mkoba kwenye shingo lake, nimemkuta kule. Sasa mimi nikafuta bangi kutongalia.
atatoaje mkoba na wao atoi?
Haya basi msigombane.
Sasa uduku haya ya kuhusu wewe kwa sababu wewe sio hapa. Jaribu kutulia uduku. Yaani wewe ndio mimi nakwambia.
Fimbo, nimefanya nawe kazi kwa muda mrefu. Sijakuzoea kufika hapa mapema. Kwema utokako?
Jeupe, najua kuwa sijaifika hapa kwako mapema.
Kuna nini mkuu?
Jeupe, nataka nikupe kazi.
Sikiza mama nikwambie, mwanao Glo amechanganywa, wanasema eti mie nilikuwa ushahidi huo mkoba, na mimi nimeamua mama, nitamkabidhi mdogo wangu Pendi ailinde kijiji, apiganie kijiji mama. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi?
Hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia, na kama wasiwasi nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Usije nipangia kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Usije nipangia kifo changu, usije nipangia kifo changu,